Patakatifu pako, hapo ndipo nahitaji mahali pa maana juu ya yote. Katika mikono yako mimi najiweka, nizungukwe mimi na uwepo wako.
Mambo sawa sawa. Hey, hey. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Oh, sema mambo. Mambo sawa sawa. Imba mambo. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sema mambo. Mambo sawa sawa. Sema mambo. Mambo sawa sawa. Hey, hey. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Sitaogopa maishani mwangu, mambo yote yatendeka wema kwangu mimi ninayeamini, mambo yote sawa. Sema mambo sawa sawa. Sema mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Things are ready, things are ready better. Things are ready, things are ready better. When the Lord is on the throne, things are ready better. Things are ready better. Things are ready better. Things are ready. Things are ready better. Oh, things are ready. Things are ready better. Hey, when the Lord is on the throne, things are ready better. Things are ready better. Things are ready better.
Ready to present a memory verse coming from the book of John chapter 11 verse 25. It says, Jesus said to her,
Karibuni laini, karibuni. Umeahidi kutupokea ijapo tumaskini, una rehema kututuliza na nguvu ya ushindi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tugeukie mapema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tugeukie mapema.
Karibuni. Mbele yenu ni Shibale Sunday School. Tuko tayari kuwaletea wimbo moja.
Gideoni.
Asante.
Gideoni alipokea ujumbe wake Mungu, ukimwambia Mungu yu nawe, wewe ni shujaa tena ni mwenye nguvu, ongoza Israeli kweli utashinda. Gideoni alipokea ujumbe.
Jina yangu ni Mchungaji Mama Agneta. Ni wakati mzuri wa neno la Bwana ambacho ni kitabu cha Isaya mlango 41. Mada yake ni kuhusu kuchaguliwa na kumtumikia Bwana. Kabla mtumishi hajasimama, wacha tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina safi la Yesu nakushukuru, nasema asante. Wakati mzuri Yesu wa mpanzi anakuja mbele yetu kutulisha Mtakatifu neno lako la Injili. Tangulia mwana Mungu ukampee naye akatulishe. Tusikiapo Yesu likatubariki likatuweke huru. Ugumu wote wa giza tangulia Mtakatifu ukaondoe. Tawala kwa maana ni Mungu. Jina safi la Yesu naomba na hata kuamini. Kwa hayo tu, mtumishi, karibu tupee neno. Unaposikia uliingia, Mungu amani akubariki sana.
Mlima Sayuni umejengwa ili uwe ngome kwa wateule. Mlima Sayuni umejengwa ili uwe ngome kwa wateule. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, simama wima kama Daudi. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, simama wima kama Daudi.
Mlango wa 41. Kwanza neno la kwanza linasema, Bwana anasema maombi imeshuka. Watu wenye Walikuwa wamenyang'anywa maombi wote imerejea. Amen.
Amen.
Cha pili anasema wale wanakaanga mkutano bila kucheza, wa kucheza wamekuja. Sasa wenyewe watakuchezesha tu. Hapana mtu utakuwa na shida. Ukisimama kama mtu utaona tu muziki yenyewe ikiingia. Hiyo sasa kushangilia na watu wanapona. Amen.
Amen.
Kwa maana watu wachezei Mungu wanataka kucheza, wanataka kucheza. Daudi alicheza mpaka nguo ikafanya nini? Mpaka mwanamke akasema tu wewe ni nani? Akamcheka. Biblia inasema baada ya kumcheka Mungu alifanya nini? Alimwambia utaona mtoto. Amen.
Amen.
Akawa tasa. Amen.
Amen.
Maombi imeshuka. Ukianza maombi usiwe na wasiwasi wa kuomba amekuja. Amen. Kama unaifinyanga utaisikia tu yenyewe na sabuni ikipita. Haleluya.
Haleluya.
Tena itakulazimisha saa ya kuomba ikifika utaona ukiingia kwa nyumba mpaka uombe kwanza. Amen. Hiyo ndio silaha ya kwanza ameingiza.
Amen.
Hiyo ni kali. Hata mimi nimeshukuru. Wakati muziki inaanza kanisani, utaona tu mwenyewe. Sitaki kuchezesha. Hata wewe simama tu utaona. Kana mle ule ataingia mle atacheza. Ni mzuri wa ajabu. Ndio unapoona Yesu unapozungumzia yeye ni wa kutenda. Amen. Tumepewa silaha zote za kupiga ibilisi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kile mtafunga muombe kwa ajili ya kansa, kwa maana umetupea, lakini tujui tutaiponya kwa njia yake. Amen. Wenye kufunga waulize Mungu inaponywa kwa njia gani? Kansa ni nyingi, lakini anasema ametupa uwezo wa kuponya ugonjwa wa kansa. Amen.
Amen.
Sasa vita mjue tumeanza vita vya kansa. Ibilisi anapigana na sisi, lakini tunamwambia leo pembe tutavunja. Ambia jirani tutavunja pembe yake leo. Hatuwezi kumwacha tena.
Tasoma, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene na kutukaribiane pamoja kwa hukumu.
Yaani nyamaze enyi visiwa, nyamazeni kimya. Ile mapepo iliyo mbele yako nyamaze kimya. Ile wachawi walio mbele yako nyamaze kimya. Bwana ameshuka kutenda maajabu. Amen.
Amen.
Hiki visiwa watu waliosimama wako kama visiwa vikubwa na vichanga mbele ya watu. Nataka nikwambie leo hii Biblia inasema nyamaza kimya. Kama utakuwa umeinuka juu chini, Yesu atakurudisha chini. Haleluya.
Haleluya. Ni nani aliyemwinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemuita mkuuni pake? Ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme.
Yaani anamtawaza juu ya ufalme. Amemuita, amemtawaza mbele ya ufalme. Nataka nikwambie leo hii imefika kiwango Biblia inasema Bwana aliyoleta nguvu, tutaona nguvu mpya. Amen.
Amen.
Na nguvu mpya utaona ushindi, utaona ukifunguliwa. Wale waliokataa tutafunguliwa. Nataka niwaambie leo, hata kama ni vichaka, leo vitakatwa kwa moto, watu watafunguliwa. Hata kama ni visiwa, vitang'olewa. Hata kama ni bahari, Bwana atainyamazisha.
Akawatoa wawe kama mavumbi kwa upinde wake.
Kama makapi iliyopeperusha. Baba atawaponya kitu inashuka mbele yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu ako kanisani anatoa, wachana naye. Anajua Mungu alimtoa kwa kumfikisha sehemu fulani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu hakumtoa mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimegundua hivyo. Haleluya. Ndio naona siwezi kaa na pesa kama mkinipea milioni ngapi, nitapeleka kanisani.
Haleluya.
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 Naamini anapeana kitu kurudishia. Unaelewa hiyo? Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu ninapomzungumzia huyu. Nataka nikwambie Yesu huyu. Mimi najua Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako. Vizingiti na visiwa na vile visima vyote vilivyo mbele yako vilivyokuwa wewe uwe badilishwa. Nataka nikwambie utabadilishwa. Hata kama umekataa baraka zako zimechukuliwa, zitarejeshwa. Amen. Tuna magonjwa yameshika watu, wanaomba haiponi. Kwa jina la Yesu itapona. Haleluya.
Wafuatia apita salama hata njia isiyokanyagwa kamwe kwa miguu yake.
Yeye anawaweka watu kwa njia isiyofanya nini?
Isiyokanyagwa kwa miguu yake.
Ndio unapoona Bwana ataweka kwa njia isiyokanyagwa na miguu ya baba yangu. Nataka nikwambie leo hii tuna wengine wanaona uwezo, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu utaweza.
Amen.
Kama ni muujiza utaupokea. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa maana hapa nimepokea Stefano wawili. Na Stefano mwingine amezaliwa Mahindi. Mnamjua? Alisema bwana yake alimwambia niite Stefano, aliita Stefano. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia kama ako hospitali alikula sapa. Nilikuwa kwa njia nikitoka Mbuni. Tushangilie pamoja. Tusherekee. Hiyo ndio kwanza kufanya. Kwa hiyo tunataka ianze. Amen.
Amen.
Bado huko huko uchungu bado nasikia unasema tusherekee pamoja. Ni nani kwa nimefanya nini?
Amen.
Hiyo si mnaona?
Amen.
Nikamwambia James, unaona? Alikuwa kwa stage tukienda Kokome. Kile Bwana amesema kuanzia leo hii, nikitaka kuja kwako, Roho ikisema hata ukikataa nitakuja. Leo itakuwa ikiamrisha kuja kwako. Amen.
Amen.
Kile kitakuwa kizingiti kwako, mimi nitaondoka na kuja, na hiyo kizingiti kitatoka. Sasa uogopa umeshuka. Amen. Bwana ameinua hiyo sasa leo. Akasema niondoe nadhiri zote, sasa nianze safari hizo. Amen. Kama mtu atakuinda, mimi nitaondoka pale kwako. Utamuona nyumbani na kupigana na huyo adui na kuacha kurudi. Amen. Kwa kama nataka kwenda kunifundisha, ule mtu alikuwa anasema ukoma na mpaka na manini.
Majini.
Ikanisa lilikuja hapa na nini? Alitoka chini. Yule alitoka chini. Unajua tena kama ananiambia anasema naomba na majini lakini enda. Ameshindwa. Akasema Bwana wewe ni mkubwa. Amen.
Amen.
Sasa majini nilimuombea siku hiyo. Nataka leo hii yoyote atasema unaomba na majini ataangushwa chini, wenyewe tuone kumponya. Haleluya. Sasa hiyo ndio imeanza. Amen. Si uko tu ukome peke yake. Tuliweza kumwambia mtu mwanaambia ukoma na majini iko chini, hata amuki hata kichwa kwa Musa.
Ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo avitiaye visasi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye.
Mimi ndio fanya hiyo yote, wa kwanza na wa mwisho. Bwana anaposimama mbele yako, nataka nikwambie usio na hofu, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Na kuwepo yote naona amefungwa, awe tayari kupokea Yesu na Yesu atamfungua. Amen.
Amen.
Yesu anapobisha mlango wako, uwe tayari atakufungua. Haleluya. Nilipotoka Uburi akaniambia ukimaliza safari basi nitakuwa nikikwambia safari kwa naenda. Amen.
Amen.
Na mtu akitaka uende kwake ata request akwambie mpaka idhinishe. Ndio tufanye nini?
Ondoke.
Amen.
Amen.
Hapana, Mungu mtumishi mchana yuko umoto.
Visiwa vimeona vikaogopa.
Visiwa mmeona mmefanya nini? Vile visiwa vilio mbele yako vimeona kuogopa, kwa maana wewe unasema lazima uondoke duniani. Nataka nikwambie saa hii sasa wewe utatembea kama mtoto mdogo. Haleluya. Dunia hapa watu watakuogopa. Haleluya. Na mapepo itakuogopa zaidi ya hayo. Haleluya. Waliokosea wakasema mimi sina baraka, nyinyi mna baraka. Haleluya. Baraka siko mkononi mwenu. Yule aliyekunyang'anya hata akiwa mtu wa wazee wa zamani watakuacha na wafanye nini? Bwana asifiwe sana. Nilisema ni makosa sana kuwa kwa mkutano huwezi hata kuchukua mafuta ya ng'ombe ukapaka uso. Hata upako huwezi fanya nini? Huwezi ng'ara. Huyu mtu tuna shida. Mtu mwenye walikuita hakuwa na ng'ara. Utakuja kufunja kwa sababu. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Ukipita kwa mtu anasema huyu anajipaka mafuta. Mafuta iko na shilingi 20 ya ng'ombe hata ya 10 iko. Amen.
Amen.
Tena nikwambie Yesu unapokaa ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie duniani ulimwengu mzima Yesu wa Nazareti anatenda mambo makuu. Amen. Anafanya na wakora, anafanya na wakweli. Amen. Katika roho na nini? Ukweli.
Njia za dunia zilitetemeka, walikaribia, walikuja, wakasaidiana kila mtu na mwenzake.
Njia za nini?
Za dunia
Zilifanya nini?
zitetemeka.
Njia za dunia zitafanya nini? Zilitetemeka.
Nataka nikwambie, unapotembea kila njia mbaya juu yako itatetemeka. Hata kama njia iko hapo, mtu anakuwazia vibaya, atatetemeka. Kama anawaza wewe baraka yako ichukuliwe, atatetemeka. Biblia inasema hata njia zitatetemeka. Ndio unapoona Yesu wa Nazareti huyu, napomzungumzia, yeye atatetemesha kile kilio ndani yako. Iwe umekupea ugonjwa wa kansa, Yesu atatoa ndani. Amen. Iwe kansa ya kizazi, Yesu atatoa ndani. Iwe ya tumbo, Yesu atatoa ndani. Kwa maana atatetemesha njia, atatetemesha njia iliyo ndani yako. Magonjwa waliokataa kifo chako kitabadilishwa kiwa uzima.
Zilitetemeka, walikaribiana, walikuja wakasaidiana, kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Hiyo nayo ni mpya. Uwe na moyo.
Mkuu.
Unapofanya huduma ya Mungu lazima uwe na moyo nini?
Moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu. Ukijiweka kwa watu hakuna vile utasimamisha huduma ya Mungu. Ukijiweka kwa wengine, wewe wa kwanza uwe na moyo. Tunapoona Yesu Kristo huyu, mimi ninapomzungumzia anasema tu na moyo mkuu. Na mimi namshukuru Mungu kwa maana najua atatupea moyo mkuu. Amen. Wasimamizi tutapokea mioyo nini?
Moyo mkuu.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nashangaa sisi heri watu walio ndani ya Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hata walituzuia tu hata kucheza kwa matanga bora, tungecheza na mtu mbili. Mabishop walikuwa wametukalia ngumu. Nasema hao watu. Katika kanisa redi. Kanisa redi. Tuko hapa na mabishop wengine wa wazungu. Na wakiniona kila mtu anakata kona. Sema mtu mbaya ameingia. Nataka niwaambie wakati wa utakatifu umefika. Amen.
Amen.
Wakati wa uponyaji umefika. Wakati wa kuondolewa katika giza umefika. Vizingiti vinapita mbele yako. Hiyo ni vizingiti tu vinapita vikienda mpaka vitaisha, utakuwa mtu mzuri. Ya baraka mpaka uwe ni mkono. Utawekwa upya, utapewa kitu. Amen. Mimi najua kitu kwa mkono wangu sina shida. Haleluya.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apikaye fuaye, akisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikasa kwa misumari sita.
Tuna baraka zingine. Unaweza fikiria umepokea kama umepokea shetani. Niwaambie sababu. Walipea kuku 20, lakini ziliua zangu zote. Baki bila kuku. Shanga hapo hiyo tena. James pia nikampea moja pika huwa sana. Edwin pia alikuwa moja kau. Paulo fika kwenda ule ni baraka gani zilikuwa na mapepo gani? Sasa zilikuwa zile tulikuwa nazo zote. Tumebaki siku ya zero, tutaanza upya. Siku hiyo tushangilia tumebeba nyingi, lakini tulibeba baraka zaidi. Nilienda nikawaambia, mkiona ni ngumu, leteni pesa. Lakini tu kuku mtaleta nazo kwa sababu zote. Sasa zilikuwa kwa boma zote, kuna yenye mabaki. Hata sasa zilikuwa tunatenga, zilikuwa tunalalia, itoka tulifanya pap pap pap. Hawa walipa 20, nimepoteza 100. Oh. Tuna baraka zingine, hata vile tunakuja madhabahu, tuna madhabahu nyingine. Iko kama ndoto. Amen. Paulo nikasema chukua wako uende uchinje. Oh, niuliza Paulo, kuku yako, James kuku yako, oh, imeua sana. Oh, Edwin, imeua sana. Ah, Wacha tulilie pamoja. Hata tunalilia pamoja watu wengi tulikuwa na Mungu. Pastor Simon kuku yenye alienda naye iliua zake sote. Kasema yule pastor na pastor anasema hata mimi sijui. Walisema kila mtu atakuja baraka yake. Mimi najua. Unaona? Sasa imefanya nikakula kuku ikawa kama kila siku tano tano, kila siku tano tano, sita sita, tano tano. Yenye imechoka. Yaani nimalize zingine pamoja na mayai. Zimewacha mayai msingi. Na wachana mimi nafanya mayai na mayai. Nasema baraka hii nayo waye. Shetani alikuingia kwa ingine. Lakini nikamwambia Mungu, vile unapeana ni vyako. Tena ukitaka kuchukua ni alichukua. Sina shida leo. Amen. Na baraka zingine ni pepo. Lakini hatuwezi kutuita pepo. Saa ingine Mungu ana sababu. Mungu ana nini? Tunapoona ukikaa ndani ya kutoelewa Yesu ni mwema, anapotenda kazi ndani ya maisha yako, maisha yako yatabadilishwa. Amen.
Anaitwa Kaini na
Abel.
Abel. Yaani Abel alikuwa anaelewa kitu kinaenda hii takatifu lazima kiwe kinono.
Kinono kinyafu.
Amen.
Amen.
Lakini naye akaanza kuchukua mayai, alikuwa mkulima. Ile vitu yenye mnafanya kwa mayai.
Taifa.
Vidhaifu ndio analeta nini?
Msala.
Mungu akambariki mtu anaitwa nani?
Abel.
Kaini hakusikia vizuri. Alifanya nini?
Alimuua.
Alimuua ndugu yake. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kanisa, Yesu wa Nazareti huyu anatenda mambo makubwa. Amen.
Amen.
Na mimi nawashukuru watu wa Shibale. Mungu sijui awaombee kwa njia gani. Hata kama mna shida ni yenu, lakini Mungu awaombee vizuri. Amen. Mimi nilikuwa nataka mbarikiwe kabisa.
Amen.
Kama wakati wa corona ungefikiria tutalala njaa, lakini hamjaribu mkaa chini. Amen.
Amen.
Nilikula kutoka kwa mikono yenu. Na corona naye imezidi. Huwezi enda kanisani mtu akakupea kitu. Oh, Yesu ni mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisema halo Yesu wewe ni mkubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Inataka Mungu awageuzie vitu vyenu ipande juu. Hata kama biashara yako ilikuwa chini, ifanye nini? Ipande wapi? Juu. Kama wezi watakuja wakamatwe, lakini usiwaue. Unajua ubaya wenu, nikisema wakamatwe tumeua. Mnaweka bodaboda. Tuna siku niliambia mwanamke mwingine kutoka Samani, nikimwambia vitu vyako vinaenda kuregeza na duka, na wakakuja kuhusia akauliza akapata. Nikamwambia usiue huyu mtu. Oh, alipoleta akapea watu wa pikipiki. Watakuwa pikipiki mwenyewe kwa simu, kifunja simu.
Takuwa
Nikamwambia sasa nikwambia, sasa sitaki kuambia mtu. Isipokuwa Mungu awapee security. Hiyo nayo namwambia mpaka nikifunga. Mungu awapee maisha yenu, nataka iwe under security na huduma. Amen. Maneno madogo madogo ya watu wengine hiyo ni yao. Wewe fanya tu kazi ya Mungu.
ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Na usikose kuonya dhambi. Endelea kuonya nini? Usikae kanisani bila kuonya dhambi. Hiyo kanisa yetu ndio hiyo yetu ya kuonya dhambi. Haleluya.
Haleluya.
Wakuonya ukatae endelee, lakini ni dhambi wakuonye kwa jina la Yesu. Amen.
Nao Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe nilikushika toka miisho ya dunia na kuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua, wala sikukutupa.
Nilikushika mkono, nilikushika nikaulewa huo mtumishi wako. Ninawaambia wana wao mkuu, siku ya leo nataka Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yako. Nashukuru kwa maana wengine walijua sitakuwa hapa. Ndio naona kanisa sijajaa. Unaona? Wanasabana siku inakuwa hapa, kwa siku nyingine unafikia hakuna. Na safari sasa hivi kanisa iko hivi mpaka mwaka ujao. Amen. Sasa nimeona leo nikasema kanisa imebaki bure.
Amen.
Nikasema nitafanyaga namna hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wanasema nitaenda kama hako au wajaokoka. Nimegundua. Wajui kazi ya Mungu inaenda kwa njia gani? Amen.
Amen.
Tenda kazi ya Kristo ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie haki wako anaposimama mbele yako, hata dunia inapotetemeka, wewe utatetemeka. Hata wakisema wewe utatoka, wewe utaendelea kuishi. Hata wakisema wewe utaondoka, kwa jina la Yesu utaishi. Wakisema utabomolewa, Bwana atakujenga.
Nimekuchagua wala sikukutupa, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Sikutupa. Mimi niko pamoja
Pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Nitakushika, nitakupa nguvu. Mdhaifu mwenye hapa leo atapewa nini? Amen. Nataka kanisa liwe na hii kanisa si kanisa la wale ni mwaka yani life. Kama una machimo kwa mdomo, twende tung'oe moja moja. Amen.
Amen.
Kama mwachilie mdomo, mwachilie huduma. Mkijua hawa masini zimesimama na tutuma mbele.
Amen.
Hata kwaya inataka hii ianze kucheza vizuri kabisa. Kwa maana mwenyewe utanunua kwangu. Kabla moja atakushinda. Lakini kama wewe ndio utanipa 500.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watayarika
Yaani wale wanaona hasira juu yako utafanya nini?
na kufadhaika.
Nataka nikwambie yule aliye hasira mbele yako, mbele ya business yako, atafanya nini?
Atayarika na
Atatayarika kabisa, Bwana atamng'oa, atampiga, awachane na wewe. Amen. Maisha yako yanaenda kujengwa juu ya Alishinda tuna hizi kwa maana wameendelea kupeleka lini? Ijumaa.
Ijumaa.
Yesu ni mtu tofauti. Yesu anapokubariki, nataka nikwambie, watakudharau kwanza. Watu wakuona wewe si kitu, wakujibu vile wanataka, mwishowe kuna wengine watakusalimia kwa mdomo, lakini ndani ya moyo hata mpe chakula akule. Akiona chakula kidogo, kumbe nyinyi mlishiba, leteni mimi nikule. Mtu kama wewe nataka umfukuze, mwambie toka kwa upanga, enda nyumbani. Toka kwa nyumba yangu. Mimi ningekuwa mimi ningemfukuza. Amen. Nataka nikwambie baraka Mungu aliyokuandalia ulimwengu mzima. Nataka Yesu aponye watu na afungue watu wape baraka yao. Amen.
Amen.
Usiende kanisani kubahatisha, enda kanisani kupokea. Bwana kupake mafuta na nyumba yako ifunguliwe. Haleluya.
Amen.
Hata kama nani amekufunga kwa nyoka, nyoka itatolewa hapo ikienda. Amen. Amekuweka kwa chui, chui itatolewa ikienda. Nataka kurukenge na msekope wote watakunjwa na kupigwa mikuki. Silaha tumepewa, ni wewe unainuliwa, unaanza kuwa na vitu vyako. Amen. Watoto waliokataa watoto wako watabarikiwa kwa jina la Yesu, watabarikiwa. Waliosema oh, wewe utazaa mapooza, utazaa watoto wenye akili.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Ai! Watu washindanao nao watakuwa si nini? I go sikabone send glory sound bye. I go the level power this I don't level glory. Bye. Unapoona Mungu anaweza leta lugha zingine, mtu mwingine hawezi kopa. Pai kila mtu alikopa, lakini hizi zimeshinda mtu akukopa. Kama nikisema chere ama saa hii tole mase omanye pai, kila mtu anaweza kupata mtu anasema baba katika jina la Yesu pai pai, akabadilisha. Sasa sikukuja hapa tunakuja sasa unafikia ni nyimbo didi lemo, unasema didi lemo kama usenge, unasema ni huyu mtu ndiye anafunguliwa maisha yake itakuwa sawa sawa. Sasa wewe ukinena nikuulize didi nini ni nini, utasema ati yenyewe imekuja tu, vitu vya kukopa hapana.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watadhayarika na kufadhaika, watu washindanao nao watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona wale wapiganao nawe.
Wale wapiganao nao wanafanya nini?
Utawatafuta wala utawaona.
Yaani utatawala hao waliopigana na wewe. Ndio unapoona taabu tulio nazo zote, Yesu amezichukua. Hata zile yenye watu wanaona. Nataka nikwambie maisha yako, watu wanaona wewe, wewe ndio una chochote katika wamefunga kazi yako isifunguliwe, kwa jina la Yesu itafunguliwa.
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Ehe.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako na wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Usiogope, mimi nitafanya nini?
Nitakusaidia.
Obey, mjue Yesu yupo, mwana wa Mungu yuko kwa kutenda miujiza, mwana wa Mungu wako. Irikereza imotera imarasa pola masikili bage balawa my honor gidi message you die was antawa Jesus kumene pa kitu cha ajabu. Anasema watu wana macho lakini wataona, wala wasio, lakini mimi nataka waone. Wakiona si nzuri.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anagusa. Yesu ameshuka kufanya kazi. Yesu ameshuka. Unaona watoto wa Sunday school wamenifurahisha sana. Wamenifurahisha kwa nini? Wanavaa viatu wakiimba. Ninyi mnakuja na sapatu. Wako serious. Mtoto wa Sunday school wamefunga baba. Mimi nakuja na sapatu. Nao wamejua hii tunaenda kuonekana sasa kazi yetu kukaa vizuri. Amen.
Amen.
Unaona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sunday school wamenifurahisha sana. Kama wataendelea hivyo, nitakuja kuwatafutia zawadi fulani. Amen. Kwa maana hiyo ndio baraka ya kanisa.
Amen.
Watoto wa Sunday school ni utukufu kwa kanisa. Amen. Roho wa Mungu anaposhuka basi tutapokea neema ya Mungu. Amen. Nataka niwaambie Yesu amebadilisha kile. Kuanzia jana nilikuwa kanisani kwa kifungo. Roho wa Bwana akaniambia, nimewaletea baraka kutoka mbinguni. Nitazidi kwenu. Nataka kila mtu akipokea, yenyewe nimeleta. Mimi nataka muwe nayo. Nataka niwaambie leo hii,
Usiogope Yakobo, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Unajua Bwana anakufanya mambo magumu. Ukikula mahali kesho yako anakataa usikule. Sasa hii kweli tutanona kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilivunja nadhiri nikaanza kwenda nadhiri zingine. Kaenda kwa mwalimu anakuanga hapo. Hakuja leo. Huko Matungu. Aliniambia pitia kwangu ombako kwa boma. Leo nafanya baba katika jina la Yesu wa Nazareti. Anasema ndio Yesu. Anaweka maji, ndio baba. Anaweka chakula ndio. Ukisema amina, atikaa chini nao. Amefika na beseni. Nikamwambia Mungu, hii nyumba ya kwanza ni kule. Akaniambia, unaona vile amejipanga? Aliomba. Anza kukula. Mimi nikanawa. Akapakua sahani yangu peke yake. Sijui anajua vile kwangu anapakua. Wa mabata akamwambia ni mtakuwa kila mtu ajipakulie, lakini huyu ni mimi nimempa.
Mwenyewe.
Akaleta mboga ya kienyeji na ile kitu ya kawaida ile mnaijua, ila ina mafuta. Nikajini naye Ijumaa. Nirudi nyumbani, madam akaniuliza, leo umevunja madhabahu yetu ya kutokula ile. Nikamwambia ile ilikuwa ni lazima. Nikimuuliza ilikuwaje? Nilipotoka kanisani magoti yako ilikuwa tu wewe, ukiingia kwangu lazima ukule kitu kutoka kwa mdomo yako. Amesema wewe umekataza. Akasema moyo imekubali. Akaniambia baba, tutakula pamoja. Watoto wenu wakae huko na mimi, nyinyi mkae kwa meza yenu pande. Nyinyi mtakula utukufu inaingia. Mimi ndio nimebarikiwa, nyinyi hamjui. Amen.
Amen.
Kumbe mtu akibarikiwa usijui.
Sijui.
Maona yenye niliona anayo. Alijua kwamba sina kitambaa ya kuweka kwa nini.
Thabiti.
Akafunga box, mimi sijui. Kufika nyumbani naambia bali kama box ni. Nafikiria ni sukari. Ni vitambaa vya kuweka. Sukari iko lakini sasa vitambaa kwanza. Madam sasa nianza sasa kuanza. Christmas hapa. Nyumba itachange. Amen. Mimi niko na cheka tunasema na huyu alikuwa na maono, hajakuja kwa amenjuaje? Kama vya kwanza vitaruka. Nimegundua kuna watu roho wa Mungu hapo juu yao. Amen.
Amen.
Hata mimi sikujua nimebeba nini. Niliona kama gari. Unajua hataki ukae kwake kweli. Wamesema kama amekaa sana dakika 10. Unasema baba, unasikia mtu akifanya ndio Yesu. Ndio Bwana. Nashukuru Bwana. Nashukuru Yesu. Na watoto wanapitia kwa mbavu yake wakiweka nini? Huyo jina la Yesu, amina. Asante. Kaa kidogo. Kukaa. Madam. Kuna shida gani? Maombi yangu ilikuwa hata ukota moja na uende kwenu. Nyumba yangu sitoke hivi. Moyo kaniambia maneno ya kusema vile watu wanasema wacha nionje niendelee kukula. Hapana. Wacha nionekane tu kama mtu wa chakula. Nikule vizuri. Amen.
Amen.
Tunapoona kazi ya mapenzi ya Mungu, maono iko ndani yenu. Na Yesu anaweza tenda kitu kubwa. Amen.
Amen.
Mimi hiyo inanishangaza, nikashukuru Mungu. Nikamwambia Yesu kuanzia wakati huu bariki kanisa hili. Amen.
Amen.
Tunaona nimelibariki leo. Singine nitabariki siku nyingine, lakini hili nitalibariki nini?
Leo.
Na watu wameona. Wanajua wanafanya nini. Na hiyo wanafanya mpaka mimi na naona bila kukula. Tumbo iko lakini haikuli chakula. Wanakuambia kula tatu. Supu ni mzuri lakini ukule. Haya, kunywa maji glasi 4 unalala. Wewe utaweza hiyo kula? Ukiuliza wanakuambia huduma unaendelea mbele. Inataka uokoe watu, sio kukula mpaka usibe, utatabika. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuamka asubuhi nikifikiria tumbo itarudi ndani, sasa inaendelea. Inaendelea kuwa na mimba.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Usiogope Yakobo wewe mdudu. Usiogope. Bwana atasimama mbele yako. Nataka niwaambie kanisa, Yesu anapobariki, hatawabariki katika uwezo wake, atafungua watu. Neno la kwanza atakuwa uzima. Neno la kwanza akupe security, akupe maombi. Amen.
Amen.
Maisha yako itachenjiwa, itakuwa maisha mapya. Yesu atawaombea na kila kitu kitafunguliwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Inawezekana. Kwa hiyo mimi ni Nyeri, mimi Njuguna. Hey! Njuguna ulipata wapi jina langu? Hii na hii, jina hii, jina hii, jina hii. Mwingine ananiambia, unaweza kuja madhabahu ukiwa tu kwa simu. Ndio, hapana. Umefundishwa? Bwana asifiwe sana. Ninapoona Yesu sasa anatembea kwa watu. Mnaona mimi kwenye mnasema hii ati inaenda sana. Hiyo imeleta maneno. Amen. Kulala kwangu ni ngumu. Ni mnasema si mbaya, si ni wewe mwenyewe. Mtu mwenye ana masikio anaelewa kile kitu kinacheza si wewe. Tuna wazee wanacheza wafanye mtu wa wachana watu wa muhimu. Amen.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria.
Yaani chombo kipya kikali cha kupuria, atakufanya kuwa chombo kipya. Nataka nikwambie kanisa, Bwana atawafanya kuwa vyombo mpya na kanisa litakuwa na vyombo mpya. Amen.
Amen. Chenye meno utakificha milima na kuisaga, nao utafanya milima kuwa kama makapi. Utaupepeta na upepo utapeperushwa, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nao utakufurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Utajitukuza katika Mtakatifu wa nini?
Wa Israeli.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hii kanisa kila mtu anastahili afanye huduma. Haleluya.
Amen.
Kila mtu apakwe mafuta. Maneno ya magonjwa, ukitoka hapa magonjwa ikutoroke. Amen.
Amen.
Hata kama mapepo iko kwa boma lako wakasema utakufa, nataka nikwambie leo, moyo wako kama ilikuwa imechukuliwa, leo inarejeshwa. Leo hata kama alikuwa amekuweka wapi, Bwana amefuata na panga atakurejeshea afya yako. Endelee maombi.
Maskini mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Sitawawacha wamekauka ndimi zao, wanasikia kiu. Nataka nikwambie, yuko kama mama wengine Barachi huko. Watu wa sasa kwa mkanisa. Na tukakuwa kwake mkutano, yeye ndio wa kwanza. Atakuanguka ile watu kujifanya fanya tu. Alifikiria ni mzaa. Akatala, James amechukua mtoto. Puh, hakuamini kwake. Pinduka huko, kapinduka huko. Mwenzake mwenye support pia tumengojea twende kwake. Watu wale wala sasa mkutano wa kwa wakomwe. Watu wakifanya tu mwenyewe namna hiyo, unajua unaweza choka sana. Hiyo kitu inachezanga si wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameshangaa, hata nikamuuliza Paulo, akamuuliza mara pili nje aombewe, akaangalia Paulo. Ndio huyu jamaa anataka kuniweka chini, hapana. Nikasema ni baraka tu. Amen. Ndio unapoona ukiwa hapo usitarajie kutokuanguka. Wakati wowote una pepo wewe itakuangusha chini. Amen.
Amen.
Wakati utaamini Yesu atafungua maisha yako. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio niliwaambia watu wa Mungu mwelewe. Uliona mama kubwa, msichana akatoa nguo. Akaenda akauliza mama yake. Ati tuna mtu kwa boma ile mwenye alikuwa mwendawazimu? Akamwambia yes. Ati huyo mtu alikuwa anaitwa Nyende. Ati huyo Mwenyende ndiye alikuwa shangazi yako. So unaona mimi nilikwambia tukuje madhabahu. Si mliona akitoa nguo? Alisema Nyende alimwambia atoe nguo zote. Sasa alitoa nguo kwa dakika 5. Chip, ametupa nguo. Acha wanaangalia matiti zimesimama kidogo, akataka kutoa. Hey! Ati huyo mtu alimwingia alimwambia lazima atoe. Haya kutoka hapa. Kwa mama yake, mama, kuna mtu kwa ukoo wetu alikuwa anaitwa Nyende. Nyende ndio waliita dada yako huyo. Ati alitoa nguo, ati mama nilitoa nguo. Ai, mama yake akasema kweli Nyende huyu amezidi. Unaona watu wengine hawaogopi, anaambia mama yake. Mama, kweli nilitoa nguo. Sikujua, watu ndio waliniambia. Tena Ojinjo ndiye alimwambia. Mwenye ameanguka mwenzake ndiye alimwambia. Umeona ama huko. Hata singilio ilikuwa tu. Nataka nikwambie imefika kiwango. Hata kama ndio naona tulisema tuvunje madhabahu kwa wale watu walikuwa ukoo, wale watu walikuwa zamani, mashangazi, manyanya, mababu, wale watu walikuwa na shida zao. Tusipovunja madhabahu, baraka hizo zitakuja kwa sisi na watoto wetu. Amen. Hata kuvunja kwenu si mbaya, wenye mlivunja mko heri. Amen.
Amen.
Hata kama walicheza kwa hii, wewe Cheza polepole, nataka ucheze sasa hivi. Huyo nilikuwa nataka ucheze mpaka ufanye hii ndio wana. Ili mwanaume leo ile vitu viende kabisa. Na baraka zako pa. Biblia inasema baada ya kuvunja madhabahu utapewa nguvu mpya, utapewa baraka. Si ndivyo ilisema?
Nitafunua vijito vya maji juu ya milima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Yes! Yaani tunapoona hata vilivyo, Bwana ataweka kila kitu mbele yako. Maisha yako yatafunguliwa hata kama nani akatae. Maisha yako vijito itakuwa mbele yako. Ingawa wengi kwamba ni mdudu, lakini nataka nikwambie utapokea baraka. Amen.
Amen.
Nataka niwaambie kanisa, Yesu anawapenda sana. Yesu anaweza kupaka mafuta mpaka kanisa likashangaa. Haleluya.
Haleluya.
Penda kazi ya Mungu na moyo wako wote. Amen.
Amen.
Kitu chenye kika hapo kigumu kuuliza watu wanaanguka namna gani, usiulize. Siku moja itakuwa juu yako. Adui akikufanyia, hakuna mtu akukufanya. Na mwingine akifikiria ati madam anakufanyia. Madam anakufanyia. Yeye alipokuja mbele pia akasema kumbe hii maana ni utukufu wa Mungu. Amen. Mungu ni tofauti.
Hapana.
Hiyo ni utukufu ikishuka, imani uliyo nayo inasasa kitu kiko ndani yako. Yaani utukufu inaingia kwa nguvu ili kutakasa. Amen. Sio pepo inafukuzana kisa kiko ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mtu kuanguka si mbaya, si nini? Kuna mwingine anaweza ambia mwingine tunaanguka kila siku kwa nini? Naona jifanyanga, hakuna mtu akufanya pekee. Mkutano hii ukijifanya ukianguka chini utavunjika. Ukijifanya tu ni wangu utavunjika. Shetani atakusukuma chini kichwa mpaka macho itatoka. Hapa kujifanya hakuna. Ukiona kikipiga nduru basi kinaenda, utukufu inaingia. Amen.
Amen.
Watu wanafikiria kwa hiyo maswali ni watu wanaulizana. Watu wanabali. Huyo mwanamke huyo ndio alikuwa anaulizana watu. Mwanamke wa umma. Anaona watu ndio anafanya kwa kanisa toto na anguka. Kwa waje ifanye namna hiyo, inatangulia jirani. Akiangalia jirani mtoto amechukua. Yeye anafuata jirani, anafuata mwingine, anafuata. Mnaona mwingine alianguka nikasema ataweza kuvunjika. Kumbe hakuna. Hata ukiwa mnaona, enda mtu akuzika alikuwa hakuna. Unapata hapa pole na baba nani nyinyi, huko hakuna. Pole alikuwa defense upande wako. Wewe pia sasa tano alikuwa yule ambao kwa sana. Bwana asifiwe, kanisa yetu ni nzuri, tunaombanga, mimi naomba na nafunga. Wakati sema talaka umpe. Ikasema aje huko. Watu wanaanza kusema na kazi ya Mungu inaendelea. Nataka niwaambie, shida ulio nayo ukiiweka wazi, Yesu atakuponya. Hata nani asimame mbele yako utaponywa. Ukiwa na bidii, Yesu atakubariki. Maisha yako weka bidii, Yesu atakuja kuja baraka yako na atakupea mambo ndani ya moyo wako. Amen.
Nitapanda katika jangwa mweresi, mshita, mhadasi na mbono. Nitatia katikati ya nyika mberoshi, mtidari, mtaashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo.
Yaani mkono wa Bwana ndio uliofanya. Amepanda vitu vyenye hakuna huku. Sasa amesema vitu gani hivi? Mimi sijawahi kuviona. Atapanda vitu vingine ambapo anasema mkono wake nitakuwa nimepanda. Amen.
Amen.
Baraka zinapoingia ndani ya nyumba yako, watu wengine watafikiria oh, ati huyo saa ingine ameiba, lakini mkono wa Bwana ndio umekupea. Amen. Unapoona tuna baraka utafunguliwa mpaka watu wakushangae. Ukae kwa nyumba nzuri. Haleluya.
Amen.
Ukiingia ndani unaona ni mimi, lakini moyo inasema ni wewe tu kwa bidii yako. Amen.
Mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeiumba.
Yeye aliyeiumba, yeye aliponyosha mkono. Nataka nikwambie, adui wako atanyosha mkono. Kama ataleta maneno kwako, mkono itakuwa juu yake. Amen. Bwana hatakuacha kamwe. Wewe atakufanya kuwa taifa hodari. Wewe utakuwa mtakatifu, utafunguliwa. Ijapokuwa unapitia mateso, mateso itaishi. Mateso itafanya nini?
Taisha.
Haleluya.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema Mfalme wa Yakobo.
Toeni hoja zenu, Kazi yao ni kukasirika, wana moyo mkuu, wataki kunenwa, wakitenda dhambi wanaona wako sawa. Nataka nikwambie leo hii, toa hoja yako, shida yako haioni, vitu vyako vionekane, Yesu akung'olewe. Amen. Haleluya. Unapoona vunja madhabahu ilikuwa mzuri enda. Kwanza. Niongezee kitu kidogo. Utaona, utakuja naona kabisa. Hilo naona kitu kwa mkono hivi. Hata kama uliokota kwa njia, utakuja kuwa kama mzungu mzuri. Kwa msichana mrembo kati. Mtu akikudharau utaangalia unasema ni mimi kweli? Ni wewe. Ati umeweka kofia, si kofia, ni mwili wako. Yesu akikutoa mahali, ataweka kwa sehemu fulani. Amen. Atakushangaa wewe ni nani. Ndio unapoona waliokudharau, siku moja watakusalimia kwa nini? Hata mtu anapokudharau usisikie mbaya, baraka yako ipo, utaenda kuipokea. Amen.
Amen. Wayatangaza na kutujulisha yatakayokuwa, tuonyeshe mambo ya zamani ni mambo gani,
Yaani mambo ya zamani tuonyeshe.
tukapata kuyatia moyoni, tukajue mwisho wake, au waudhihirishe yatakayotokea baadaye.
Yaani ndio nawajulisha hii, vunjeni madhabahu, mambo ya kale.
Tujulisheni yatakayokuwa baadaye, nasi tutakiri ya kuwa ninyi ni miungu, na mtendeni mema au tendeni mabaya, ili tujipime tukaone pamoja.
Na uzuri washirika wanasikianga haraka kuliko wachungaji. Wachungaji wote wameingia msituni. Hakuna mwenye amekubali kuvunja madhabahu. Ukiwaonea tunabaki tunaomba. Hii kuvunja madhabahu ilikuwa tena omba. Uitishe mapepo tena. Kitu kimenishangaza, wachungaji wameogopa kuvunja madhabahu. Hiyo kitu kimenishangaza mpaka saa hii. Ati bado wanajipanga. Yesu atakuja. Wachungaji wangeenda safari hiyo kweli. Hawa yeye. Bibi ya mchungaji alikuwa ameniambia, tuanze na wachungaji. Nikasema si lazima. Sasa wachungaji walipata hapo sasa uwezo wa kunyamaza. Sasa wamejiita sina mbele sina nyuma. So watu waambie tuwafanyie harambee. Lakini madhabahu lazima ivunjwe. Amen. Ndio unapoona Kristo ni mtu wa ajabu. Ni neno la kutisha. Ni si neno mzuri. Upata ya wakati alivunja, alisema alikuja wote hata wakutahiri. Hata wenye waligonjeka kansa anakuja kwa wakati. Enye. Akitenda usiku wakipita, wakipita akasema kumbe ilikuwa vitu ngumu. Wapata aliniambia akasema kusema kweli vitu vilikuwa ngumu. Wakikuonyesha mwenyewe vikipita utaogopa kumbe watu wa zamani walikuwa wanapita. Nyoka kubwa inapita. Ati mimi nilikuwa mtu wa mvua. Walikuwa wamenipea hayumu, kumbe ilitaka niweke nyoka ndani. Kuvunja madhabahu imemuonyesha. Tunaona vile Mungu hapo na maneno. Watu wanafikiria kuvunja madhabahu ni furaha yao. Biblia inasema wenye waliokuwa machozi watapanguza machozi yao. Wakimaliza kupanguza machozi yao, naye wataona furaha, naye kuhani pia atasikia nini? Ukipea kuhani pasa, sasa anasikia vizuri.
Nasikia vizuri.
Ukipea kondoo, sasa anasikia vizuri. Na wewe pia utasikia vizuri.
Vizuri.
Imeandikwa hivyo. Amen.
Amen.
Lakini nashukuru watu wa Sipare mlisikia mapema. Vitu fanyianga tu hapo. Nyasaye hapo ngoja wiko ni justice. Lakini ndio watu wazidi. Hawa sisi wenye bado wamengoja wajui kama mwaka ujao akasema tena mtangojea mwaka 2020 Ruto kama amepita kura zingine.
Tazameni ninyi si kitu, tena kazi yenu si kitu, awachukuaye ninyi ni chukizo.
Yaani kazi yenu si nini?
Si kitu.
Hawafanyaji si kitu.
Awachakuaye ninyi si kitu.
Hawatakuwa yeye si kitu. Nataka niwaambie Yesu huyu napomzungumzia yeye ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Na yeye atawatendea mambo makubwa. Haleluya.
Haleluya.
Unajua hii ni neema tu imekuja. Lakini watu wengine wamechukulia ni kujipanga. Hii ni neema. Kwa maana tangu tukifanya hii kanisa ni miaka 29 ndiye ameleta neema mwaka huu. Watu kuvunja nini?
Madhabahu.
Amen.
Amen.
Lakini nashukuru sababu kuvunja wengi. Hata kama mbaki wachache pia wanajipanga. Wakisema nafaka, leta nafaka. Unaona macho yenu yanakuja nini?
Anyango.
Huyo anajua maana ya kuvunja madhabahu. Nafaka gunia. Sababu mmoja hapa nimevunja mbili ya mnyoko.
Hiyo nayo ndio usivunje, ngojea utavunja ingine. Una vitu vingi. Kama wakuku walifundishwa wakapeana kuku wakasema po, hiyo kitu na shida nini?
Nimemuinua mtu toka kaskazini, naye amekuja, toka mawio ya jua amekuja, anitachaye jina langu, naye atawachilia maliwali kama akanyakaye matope.
Atakanyaga kama matope, anakuja. Tunapoona Yesu anapoingia, ile walio mbele yao maliwali watakanyaga kama matope. Amen.
Amen.
Tunapoona ukikaa ndani ya Kristo, penda huduma, penda kazi ya Mungu. Amen.
Na kama mfinyanzi afinyangaye udongo, ni nani aliyehubiri habari tokea mwanzo tupate kuijua? Na tokea zamani tupate kusema yeye ni mwenye haki? Naam, hapana hata mmoja aliyetujulisha, naam, hapana hata mmoja aliyetuonyesha, naam, hapana hata mmoja aliyesikia maneno yenu.
Yaani hawezi sikia. Tunapoona Yesu huyu na kumzungumzia kupitia kitabu cha Nabii Isaya, kinasema mambo ya kutisha, hata wengine hawakuchukua wakaiona ni mambo makubwa. Nataka nikwambie leo hii, hata kama unasema wewe utakuja kuwa mtu, utakuwa mtu mwenye uwezo, utakuwa hata kama boma lenu ilikuwa nafunza kwa watoto, ilikuwa kwa watu wa zamani ndio walikuwa wanafunza. Unaelewa vizuri? Funza madhabahu ya kufunza kwa nyumba yako. Watoto watakuwa wanaangalia wanasomanga sana. Watatembea namna lakini watasoma. Unajua watu wenye wako wanafunza, mtu ampendi. Sasa anakuna tu mguu na anasoma. Alafu unaona anakupitia. Wewe mwenye unacheka. Amen.
Amen.
Tunapoona Yesu tunapomzungumzia huyu, nataka nikwambie afungue watu, hata walio katika minyororo ya shetani watawachiliwa. Amen.
Amen.
Maisha tuliyo nayo ni maisha ya kufunguliwa. Maisha tuliyo nayo ya kutenda maajabu. Amen.
Amen. Mimi wa kwanza nitakuambia Sayuni, tazama hawa ndio, nami nitampa Yerusalemu mletaji wa habari njema.
Mletaji nini?
Wa habari njema.
Yaani habari njema. Borekai molese. Baraka iguli mesetai nonde lenzi. Pore kalfele. Unaona kwa anasema baraka yenyewe imekuja, lakini wenye kuchukua ndio bado. Lakini nimefanya
Nakuja.
anaongea lugha ile unaweza jua kweli.
Hapana.
Nasema saa kuja sasa. Nakumbuka Patrick Namai kama bado hajapata pesa mingi. Bado anataka pesa mingi. Fungu la 10 akafanya bukas. Hakuwa anafika kwa nyumba yake. Ngongo na nawa. Hata ile 10% huyo mtu ndiye alikuwa anajua kutoa 10.
Percent.
Hapana kwa kanisa. Ati mtumishi embelesha sasa wewe. Lakini msara kwa 10%. Omiyo yeye yamekulipa fungo.
Fungu la 10.
Nganyola bana fungo la kuzo lunyola. Anakana lipa mumasi. Wazee unaona kanisa. Alikuwa basi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namuita number 1, alifundisha watu toa 10%. Amen. Kwangu Bukas amefika kwa mlango. Mimi natoka kwa mshahara, na yeye anatoka kwa mshahara yake, ananipa yake. 10% kule tunapiga. Hata mara mwana shule. Mwana namba sasa kana mwana yule. Amekuwa kilo 7. Unajua mtu kwa kilo 7 ujue matunda iko hapo. Kachai kama maziwa hapo pande ile. Na Yesu anatengeneza mambo. Amen. Kwa hiyo kile ati alilipa kulingana na matunda alikuwa amepanda. Amen. Mimi sasa siwezi kumlaumu hata sipoleta. Siwezi kufanya nini. Lakini alikuwa
Number one.
ewanje pale mkanisa. Mkanisa ichasa ni yako. Ewe jana hapo yuko home hasi. Na wewe. Nibariki leo, nibariki. Jacobo. Jamani kufanya maneno. Jamaa ndio walikuwa wanamjua akianza. Omnasema kibanja. Watu walikuwa wanajibariki. Mpaka mimi nasema Mungu ni tofauti.
Tofauti.
Na kila kitu najua katika maisha yangu nimegundua. Wakuwa na pesa mingi.
Hauwezi fanya vile ulikuwa unafanya. Mpaka uwe na mpango mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe kwa mpango mwingine. Ninataka nikwambie Yesu huyu, hilo amekutendea, hawezi sawa. Hawezi fanya. Kwa akili yangu mimi nilijua, tunaona moyo nijulisha kwa wala. Amos alikuwa 10%. Alipooa tu Mary. Ukiuliza fungu la 10, nimepea Mary ale. Omwana lero mulwale, enjira mu hospitali. Huone fungu la 10. Ndio nataka Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yetu. Vya Mungu muipe, vya Kaisari muipe Kaisari. Baraka zako zitatoka kanisani zikiingia kwako. Amen.
Na nitazamapo hapana mtu hata katika watu hao, hapana Mwashuri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu neno. Tazama, hao wote ni ubatili, kazi yao si kitu, sanamu zao ni upepo na fujo.
Ai, salamu zako ni nini?
Ni upepo na fujo.
Na fujo. Bwana asifiwe sana. Ndio kiona na Mungu niliwauliza. Bwana amesema kondoo. Bwana amesema kondoo. Amesema kondoo ya mwaka moja na kitu kingine. Na wakaniuliza kama una kondoo, nikasema kondoo ya mwaka moja na nunuanga shilingi ngapi? Ati elfu ngapi? Hata mtu yeyote mwenye alivunja madhabahu na Mungu wako niaba ya kondoo alipanga elfu ngapi? Kwa maana walikuwa wamejifunza, wameelewa. Mtu mwenye hajajifunza anatoka tu karibu, ati wanafunja madhabahu leo. Funja madhabahu. Na vitu yameandika ni vingi. Funja hii, funja, unafunja vitu vingi. Ajui ni kitu gani kimetoa. Kuvunja madhabahu. Hata mwenyewe nikitoka hapa siku mbili siku kukule mkonga hakuna. Unajua, ukikuta sasa namuuliza sasa nikipita sasa nanuka kwa nini? Vunja madhabahu, vunja kila kitu kilikuwa kwa mambo yake kikaenda. Hata mtoto sasa kufanya hapa maneno yake anapita tu ajui. Wakati ule kama hivyo hapo nasikia. Nasikia nini? Yako tutafunja wiki ijayo. Amen. Wiki ijayo nataka pia tufunje madhabahu yake. Sasa ya wengine nilimnyang'anya kunusa. Ana la kunusa sasa hivi. Na niuliza sasa unakula kitu tunakijua. Nikwambia mimi niko nyumba hii. Hata unakula kama nakula wakati nimuone mimi. Tangu zamani Mungu alijua nitaombea watu wenye wananuka. Sasa mimi hakunipea hiyo. Kitu cha kunusa hii. Nasikia tu kwa ulimi, supu ikiwa mzuri, ikiwa mbaya najulia kwa ulimi. Naye alikuwa anajulia kwa nini? Niambia nikisema ai hii kitu ni mzuri sana, nasema na unasikiaje? Nasema kwa mdomo, mimi nizoea kwa mdomo. Mimi sasa hivi nataka tukuniua. Hakuna kunusa sasa hivi. Sasa hivi ingine umnuse wewe usipomwambia. Bali kuja vitu vyake ndani yake vikae. Nyimbo zinaniimba tu hapa hivi. Alikuwa na mafua ikaenda, lakini James imerudi. Wakati nakuja madhabahu mchezo hakuna. Heri ninyi. Unajua, wacha niwaambie leo uone ushuhuda yangu. Mimi sinusingi kitu. Kama ni mzuri naonea kwa ulimi. Nakula. Si kama nyinyi mnanuka vizuri. Hakuna kwangu hiyo hakuna. Hata kama nikikupikia vizuri madam naonea kwa supu. Ah, supu hii madam umepika. Na unafikiria ni mnusu. Hakuna. Si ati Mungu alinipea saa hii, alitoa samani. Akijua kazi atanipa, itakuwa ya watu kunuka. Lazima mfanye. Amen. Sasa madam alikuwa sasa na kila siku, hii nyumba inanukaje? Kwanza panya imekufa hapa. Kwanza na kweli akitafuta, anapata imekufa iko ndani. Anaambia watu wacha kutoa vitu. Kwenda huko anapata imekufa iko ndani. Unaona? Saa hii hata sikufa ikilini. Hapo vunja madhabahu si mchezo. Ni kitu cha ajabu. Yesu anatenda, lakini nimeomba ifika wiki ijayo wamrejezee mapua kidogo, asiwe tu nyingi bila alikuwanga. Wamesi. Hata tu nguo ya mtoto ndiye afai, lazima anuse. Hii iko sawa sawa. Na hii ni sawa. Hii ni sawa. Mpaka anuse. Sasa hii hakuna.
Chukua tu hiyo ufanisi. Chukua. Yesu ni mtu tofauti. Yaani alimtesti kumwambia mtumishi wangu anakaa hivi, wacha pia ukaeke ili uone vile alivyo. Amen. Sasa naye hata akikula anasema hata mimi nikikula sioni kitu. Na mtu kukula. Na unaharibu kuliko. Hii kitu kwanza imepikwa vizuri. Umepika kwanza vizuri. Ugali imeiva. Nikasema sana. Ati ah. Yaani imeiva sana. Anasema huyu mtumishi mambo yake ni ngumu. Nataka mfunguliwe. Nataka kila mtu apewe baraka yake. Na ule mtu aliyovunja madhabahu, visingiti viende na baraka zake zifanye nini? Amen. Kila aliuliza Mungu lazima itendeke bila aliuliza. Aliye na masikio, Roho inaambia makanisa. Sema sana. Umesema yeyote aliyeingia leo amefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama alikuwa amefungwa hapo amefunguliwa.
Bwana
Umesema kuanzia leo ule aliye asili leo hii shida zake zote umezimaliza.
Yesu. Baba, Katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa maana unasema hivyo.
Ee Bwana,
Najua wewe ni wa ajabu kabisa.
Mtakatifu
Unasema baraka zako umeshukisha.
kwa jina la Yesu.
Na kila yeyote aliyokuja anapokea hizo.
Ee Baba,
Baba, asante kufanya kazi hiyo.
Yesu,
Kila mmoja anamkabidhi mkononi mwa Yesu kwake.
kwa jina la Yesu.
Jumapili ya leo nakabidhi mkononi mwa Yesu.
Ee Baba,
Yesu, kila mmoja muombee Bwana.
Yesu,
Visirani vya dunia Baba, vunja.
funga hiyo kwa damu ya Yesu.
Akseni ya mapepo kemea. Baba ni Mungu.
Ndiyo Baba yangu, angalia Baba
Angalia Max Day. Watu wanapopitia Max Day.
Yesu,
Yesu ng'oa hiyo Max Day.
Baba yangu,
Vitisho kwa watu ng'oa hiyo.
kwa uwezo wa Bwana,
Mitego ya shetani vunja.
Bwana kwa nguvu za Yesu,
Wale magonjwa kuingia watu kwa kama pepo kemea.
jina la Yesu,
Wanaoma sio na sababu ng'oa hiyo.
jina la Yesu, Bwana uponyaji.
Wewe ni Mungu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Wewe ni Yesu. Baba yangu, toba ni yako.
jina la Yesu,
Unasema leo kila mtu atafunguliwa.
kwa uwezo wako Bwana,
Hata aliyotegewa mitego itatoka.
kwa jina la Yesu,
Aliyowekewa mitego itatoka. Wale waliowekewa mitego ng'oa mitego. Waliofungwa na wachawi na waganga kemea.
kwa nguvu za Yesu,
Watoto wao walionyang'anywa baraka kemea hiyo.
jina la Yesu,
Nguvu za magonjwa ng'oa.
jina la Yesu,
Pa ibese ibese alalele. Haitele ainala mereba shiregelenza glory bineta. Pao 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 kile meshenza glory. Pa elewa baba yangu.
ndiyo Yesu Bwana, Yesu Bwana, angalia Yesu Bwana,
Najua nuru yako imeangaza. Imeshuka kwa mkutano. Angalia Bwana. Tambua Yesu. Achilia. Nishete baraba ingele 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 pa Ishewa.
Wewe ni Mungu.
Ndio baba yangu.
Wewe ni Mungu.
Ndio Yesu.
Baba, mitego ianze kuondoka kwa watu, mitego ya ukoo ianze kuondoka kwa watu, vifungo vya ukoo ianze kuondoka kwa watu.
Yesu. Jina la Yesu.
Moyo, wewe ni Mungu. Unasema utasa wote hautakuwa tena. Baba, baraka zilizokataliwa sasa zimerejeshwa.
Jina la Yesu.
Watu walikataa wakasema hawatapokea, sasa umeleta hizo kile.
Jina la Yesu.
Rudisha mtoto kwa laini. Hiyo pepo inazuia huyo baba. Huyo mtoto rudisha kwa laini yake hii. Rudisha huyo mtoto kwa laini yake. Rudisha huyo mtoto kwa pressure. Ulipewa ugonjwa wa sukari. Ulipewa ugonjwa wa maziwa. Ulipewa maziwa ya nyama. Magonjwa ya majina corona. Yesu moyo. Moyo. Moyo.
Uwepo wa Bwana.
Yeah. Mesema kila mmoja mtoto amerudi kwa nafasi.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu ajifungue bila vita.
Bwana.
Ajifungue vizuri.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo vizuizi toa Bwana.
Toa hiyo kwa jina la Yesu.
Hiyo vizuizi toa.
Toa hiyo kwa damu ya Yesu.
Vitu vya ukoo toa.
Toa hiyo.
Ya mashangazi toa.
Toa hiyo.
Ya ukoo yao toa.
Toa hiyo kwa jina la Yesu.
Laana za ukoo toa.
Hizo
Hiyo vitu vyote toa.
hizo kwa jina
Leo iwe mwisho.
hiyo, jina la Yesu.
Leo iwe mwisho. Baba!
Bwana.
Nyoka zilizokalishwa unatoa ndani.
Yesu. Katika jina la Yesu.
Miungu ilikuwa mababu zao inatolewa ndani.
Bwana. Katika uwezo wa Bwana Yesu.
Watu waliokufa wa zamani ondoa ndani.
Kwa jina la Yesu.
Hizo nguo rarua,
Kwa jina la Yesu.
nguo za watu wa kale piga,
Kwa jina la Yesu.
piga.
Wa mbinguni.
Desato makala masoto tololose. Oh, pori dinenza glory ne masaya. I know the never kai no neza. Yeah. Baba nasema asante.
Asante Baba yetu.
Nasema asante Yesu.
Asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Nataka kila mmoja akitoka hapa asiwe mdhaifu tena.
Yesu Bwana. Kwa jina la Yesu.
Kwa maana umesema kila mtu atafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Na mimi naamini hivyo.
Bwana wa majeshi.
Kila kitu naamini.
Kwa jina la Yesu Bwana.
Unasema mwenye ameingia leo shida zake zote zimeisha.
Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu.
Hata kama alikuwa amefungwa, kifunguo chake ni leo.
Jina la Yesu. Ndiyo Baba yangu.
Nasema asante.
Asante Watakatifu.
Unaona Baba saini ya kweli.
Asante Yesu.
Unasema ni kweli.
Ndiyo Baba yangu.
Utukufu ikurudie juu mbinguni.
Ndiyo Bwana.
Mapenzi yakitendeke.
Jina la Yesu.
Fire.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, imba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Nataka kuvunja madhabahu iliyoko yao. Ile watu walikuwa matangazo, wale watu walikuwa na maneno yao. Wasichana waliokaa katika boma bila kuolewa wakazikwa kwa boma lao. Vunja madhabahu ya Base anodeleva pure the land. Majina ingine yanaitwa na vile hiyo. Baba, vunja madhabahu ya vitu vilivyokuwa mmekuwa mbele yao pale unapomtoa amepumzi kila saa. Vunja madhabahu vitu vya ukoo, vitu vya mababu, vitu vya manyanya, miungu ya manyanya zao. Vunja madhabahu ya ile laana zilikuwa za boma. Vunja madhabahu watu walikuwa hata kwa matangazo yao. Yeah! Vunja hiyo madhabahu. Vunja, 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 vunja. Vunja hiyo madhabahu. Vitu vyote vinaweza kupata. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu ya mjao. Vunja vitu vya nyanya zake, vunja. Vunja madhabahu wale watu walikuwa na nyoka kubwa kubwa. Vunja hiyo madhabahu. Wale watu vunja wale bwana wapata pumzi. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu Bwana. Vunja madhabahu ya hiyo vitu. Vunja mababu yewe. Piga miungu ya mababu. Piga miungu ya masangasi. Piga miungu ya ukoo.
Vunja hiyo Bwana, maana watu walikuwa na baraka, hao watu wa kufanya kazi, walikuwa watu wezi, wasipate watoto wao, wengine walikuwa wezi, walikuwa watu Bwana, wanakumbia kwa maboma. Piga hiyo vitu viende, vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu Bwana, bomoa hiyo madhabahu, vunja baba yangu. Yeah. Baba itore msalabani.
Bwana Mungu nisaidie. Asante Yesu. Hiyo Bwana Mungu asante. Vunja madhabahu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Imba najua.
Jina yangu Apostle Stefano Egesa. Siku ya leo tulikuwa na kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 41. Bwana analeta mambo ya kuwafungua watu, watazame mlima wataona ukuu wa Bwana. Kila mtu afunguliwe kwa neema ya Mungu. Kuanzia leo watazamaji, kila mmoja afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana yote waliofungwa watafunguliwa. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo unaweza, Baba mtakatifu ulio mkuu wa majeshi, naomba kwa watazamaji, kwa neema yako Roho wa Mungu awaguse kila wote aliyofungwa, Baba apate uhuru wake. Baba yangu, tunafunja nguvu za giza, tunafunja madhabahu, nguvu za mapepo. Baba, unapokaa ndani yao waliokuwa na magonjwa wapate uponyaji, hata walio watazamaji uwe mbele yao, kila mmoja afunguliwe. Ile ya giza Baba funja. Nataka Baba yangu uweke mkono wako, kila mmoja aone nuru yako, na tunashukuru, tunasema asante kwa maana utawaweka huru. Naamini hivyo Bwana, visingiti itatoka kati yao kwa jina la Yesu nimeomba.